Wewe mgeni, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe pia.
Amina. Habari za wapi?
Mkoa wa Singida.
Mkoa wa Singida. Okay, ni siku ya ngapi leo kuingia kwenye grupu hili?
Siku ya kwanza.
Ni siku ya kwanza. Kuna roho fulani wakati naomba nilikuwa naiona juu ya familia yako. Na naomba tu uwe mkweli.
Ndiyo baba.
Kwenye familia yako kuna aliwahi kupata shida ya kukojoa kitandani kwa muda mrefu mpaka na kwa mkubwa?
Ya shida ipo kwa mtoto wangu.
Kwa mtoto wako. Mtoto wako ana umri gani mpaka sasa hizi?
Mpaka sasa hivi ni wa 2010, sasa hivi ana miaka 15.
Kuna pepo fulani ambalo liko kwake limemfunika. Hii ni roho fulani ya kuweza kudhalilishwa na kuaibishwa. But kuna kitu ambacho kipo ndani yake. Naona hiyo hali itamtesa mpaka anafika kwenye umri wa miaka 26. Sasa miaka 26 tayari huo ni mtu mzima, na wengine kama ni kuolewa anakuwa ameshaolewa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kuna pepo ambalo limekaa ndani yake linasababisha hiyo jambo, ni pepo la aibu, anataka kuaibishwa na of course sio kwamba hiyo hali anaipenda, ni pepo ambalo limekaa ndani yake. Lakini Mungu anataka nimwombee ndugu yako ambaye anaitwa Saidi. Una ndugu yako yoyote anaitwa Saidi?
Kakaangu.
Kaka yako?
Ni kaka yangu nilikotoka yeye. Akafuata marehemu ndo mimi.
Yeye ni wangapi huyo kaka yako Saidi?
Sasa hivi ni watatu kuzaliwa.
Watatu kuzaliwa. Okay. It's like ninaona kuna namna ambayo adui anatafuta maisha yake kupitia ajali. Rwanda kuna issue gani na maisha yenu? Rwanda kuna issue gani?
Alikuwa yupo Rwanda. Alikuwa binti yangu ila ameshatoka Rwanda, amefika Tanzania leo mchana.
Mtoto wako anaitwa nani huyo wa kike uliyesema?
Mtoto wangu anaitwa Tausi Mfaume Kipunga.
Tausi.
Tausi Mfaume Kipunga.
Okay, watu wa Mungu ambao mko online, naomba tutamke jambo kwa ajili ya Tausi. Hebu kemea kila roho ya kukojoa, roho ya kikojozi kitandani, hiyo roho iweze kumtoka. Unapotamka kuna kitu kinafanyika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunatamka juu ya Tausi. Tunaomba katika jina la Yesu, kila roho yoyote iliyomvaa binti huyo, kila roho yoyote iliyomvaa binti huyo kwa ajili ya kumdhalilisha, tunaamuru toka katika jina la Yesu. Hiyo roho iliyotumwa kwa ajili ya kudhalilisha maisha yake, hiyo roho iliyotumwa kwa ajili ya kudhalilisha utu wake, hiyo roho iliyokuja kwa ajili ya kudhalilisha future yake, tunaikataa kwa mamlaka ya jina Yesu. Tunaikataa kwa mamlaka ya jina Yesu. Tunaikataa kwa mamlaka ya jina Yesu. Kila kilichopangwa kinyume kwa ajili ya binti huyo, kila roho ya kudhalilika nyuma ya pazia, tunakataa hiyo roho iliyotumwa kukamata kibofu, anajikuta apendi kutokewa na hiyo hali. Tunaifuta katika jina Yesu. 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 Kila kilichopangwa kinyume juu ya binti huyo, yeyote aliyemchezea na kumtumia hilo jambo ili aweze kudhalilika na kuaibika, tunaamuru toka kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo roho inamwachia kuanzia leo katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. But mbali na hayo, sijui kwa nini it's like ninaona roho ya utengano katikati yako. Una mume? Hebu mtoe anapiga kelele. Naam?
Ndio na mume, lakini utengano upo.
Kuna roho ya utengano katikati yenu. Kuna kitu ambacho kipo katikati mnataka kuachana. Sawa?
Ni kweli.
Kuna jambo ambalo lipo katikati mnataka kuachana. Sasa kuna kitu ambacho kinaendelea hapo katikati. Wacha nikwambie jambo na Mungu akusaidie. Unampenda mume wako?
Amina baba. Ndio.
Na unamhitaji?
Ndio baba.
Okay. Kuna dada ambaye ninamuona hapa.
Ndio.
Kuna dada ambaye ninamuona, it's like ni kama unasikia jina anaitwa Hawa. Hawa, unamfahamu mtu anaitwa Hawa?
Hawa ni mtoto wa mjomba wangu.
Hawa unayemfahamu ni mtoto wa mjomba wako.
Ndio.
Mmewahi kuishi pamoja na Hawa?
Nilikuwa naenda kwake mara nyingi, nitashinda, nitakula.
Okay.
Sema kwa sababu alikuwa amenizidi vitu vingi, nilikuwa namtegemea yeye.
Ulikuwa unamtegemea huyo Hawa?
Kama na changamoto ya kitu nikienda ananisaidia.
Na mpaka saa hizi mnaelewana vizuri?
Hapana, mawasiliano yalikata tangu siku ya ndoa.
Tokea siku ya ndoa yako.
Siku nafunga ndoa ndo mawasiliano mimi na yeye yalikatika.
Sasa naomba nikwambie ukweli ambao utakuwa mgumu kidogo kwako, ila kwa kuwa una moyo naomba ulipokee kama lilivyo, na niombe usije ukamtafuta kwa ajili ya ubaya. Naomba yaishie hapa, sawa?
Nashukuru baba.
Kuna dada ambaye namuona anaitwa Hawa, ni ndugu yako, na huyu dada Mungu ananiambia kitu kimoja, ni kwamba kuna kitu ambacho alikufanyia, kuna kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho kwa bali yako wewe na yeye, na kuna neema yako fulani, kuna kitu fulani chako kipo ndani ya Hawa. Sijui kwa nini iko hivi naona, lakini alikutegea kitu fulani kwenye chakula. Wewe dada, Mungu alikupa nyota, alikupa nyota ambayo sio ya kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida, nielewe ninachokwambia. Na huyu Hawa kuna hali ya ushirikina ndani yake, kuna vitu huwa anavifanya, ni mshirikina, of course niongee hivyo.
Ndio,
Kwa hiyo alikuta na
nalitambua hilo, nalitambua hilo mara nyingi hayo mambo
unatambua kama ni mshirikina, eh? Unatambua kama wanafanya hayo mambo, eh?
darasani.
Sasa huyu Hawa alikufunga, sawa? Wewe ulitakiwa kuja kuwa mwalimu, sio? Unanielewa? Sijajua kama umewahi kupenda issue ya ualimu kutokea nyuma, lakini naona ulikuwa na hali ya kupenda kufundisha watu.
Ni kweli.
Wewe ulitakiwa kuja kuwa mwalimu, lakini kuna vitu ambavyo vimefanyika juu ya huyu Hawa kwenye maisha yako. Hebu sema katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu,
nyota aliyochukua Hawa kwenye maisha yangu,
nyota aliyochukua Hawa kwenye maisha yangu,
ninaamuru nirudie.
ninaamuru inirudie.
Sijui kwa nini ninaona namba 4 kwa habari ya familia ya kina Hawa. Kwa kina Hawa wako wangapi?
Kina Hawa naona wako wanne, lakini na kuna wengine wako nje ya mjomba,
Wako?
sijajua ni wangapi. Kwa mimi naofahamu wako wanne, lakini kuna wengine sijui kama mjomba atakuwa na watoto wengine.
Ndio maana nimekuambia ninaona namba 4. Kwenye familia yao wako 4, si ndio hivyo?
Wote
Kwenye familia yao wako 4.
naweza nane,
Wa pili kwenye familia yao ni nani?
maana kuna mapacha alafu ndo kuna Hawa na kuna mwingine anaitwa Aisha.
Kuna mwingine anaitwa Aisha.
Ah, eh,
Mapacha huwa hatuwahesabu kama eti wa kwanza wa pili. Nimekuuliza wa pili manake kama wanatoka mapacha ndo anaingia Hawa, manake wa pili ni Hawa, si ndio hivyo? Mungu ananiambia chochote alichokufanyia mtu wa pili katika familia hiyo kinamrudia yeye kila alichokutengenezea. Chochote alichokufanyia huyo mtu kinamrudia yeye kila alichokutengenezea.
Amina.
Umenielewa?